Iko Nini, hii ni a quick unboxing ya the Sceptre U27 4K UHD monitor, na hii monitor iko proudly sponsored na the Ndovu Ni Kuu family. Inamaanisha Mrs. Njogu akiwa masai za Australia. Kuna siku wamenidungia, alafu walikuwa wanateta kuna vile show iko dark kiasi, nikamwambia nijue ile monitor tunatumia bado haijafika kiwango inafaa kufika, but I was still saving up for the monitor, but Mrs. Ndovu Kuu akaamua kusponsor this one. So expect better color grading and wacha tuone. So nataka kuiunbox, niko solo cause leo iko inafaa kuwa our day off cause like jana tuko tuna shoot na anaitwa nani msee, tuko tuna shoot na Timmy Tidat, alafu leo hatukuwa na guest, so Mr. Ian ikabidi abaki mtaani. Alafu pia as things stand saa hizi pia the editor hayuko around, so niko solo, but niko curious kujua, najua hizi vitu ukiship wazafika hivi alafu upate screen ilipasuka jo, so ni poa kuifungua baki umejua ni aje. So that's why unacheki kuna angles hautaweza kuona, but niko curious, I'm too curious not to open it. But still pia nikifungua hii story, of course another story nimekuwa nikifuatilia ni story na hii story ya msee anaitwa Brian Chawa. Kama hujui ya Brian Chawa, Brian Chawa ni yule msee alitokea kabaki amepatiana story ya vile alikuwa abducted alafu akakuwa defiled, na story ilikuwa ni story na alibaki amecriticize the Mombasa governor. And a few people have been arrested so far. Kuna like one of those CECs wa Mombasa alikuwa arrested and wase wakaenda kwa streets kuprotest huo msee akuwe released. And hii ndio kitu waga hard na Kenya. Like ushasikia mara kadhaa nikisema that changing this country is going to take more effort than people think, because a lot of people don't even know that we need change. Nacheki like kuna wase wale wamekaa waka accept poverty. So msee aki criticize governor, I think okay, alim criticize on hizi story tu za Chawa. I think he was praising someone else, but still no public official should be immune to criticism, and you as a member of the public, you should not be happy kuona like people being harassed and even molested, as in this case just stories za ku criticize governor. And ama governor unapataga like a lot of them have presidential ambitions, yes? So now if you want to be the president of this republic, wewe mwenyewe umeona kile tumepitisha Zakayo hapa nyuma mpaka tukampatia jina, but wewe unataka kuanza hivyo. Kama so far tunateta sana ya vile Zakayo anatudedisha, wewe sasa tayari hata hauna hiyo power, haujafikisha hiyo level na ushaanza kutuletea za ovyo. So haijalishi that maybe kuna watu wanaweza argue waseme it's so hard to criticize like a governor for such a thing, but the counter argument would be the only reason that a few people might feel comfortable enough kubaki wamedu kitu kama hiyo ni because they feel like the governor would be happy with that. Acheki. So vile nimesema hii kitu itaonekana na funny angles, but lazima tuitoe kwa box. Niko solo, hii inafaa kuwa mostly a two-man job, but I'm just too curious. The first and the curious. Okay. So, the first and the curious. So nacheki hapo kuna the base. Itakuwa ni base ya nini? Sijui kama naweza kuwa naonekana rasa jo hapa, sitaki kuonekana rasa. Yes, hii ni base yake. What else do we get? You get a power cable. You also given a HDMI cable. So kuna power cable, kuna HDMI cable, kuna nini ya power bado, alafu kuna nini ya base kushikilia, alafu apart from that kuna the manual, na pia unapatiwa mpaka screwdriver. Okay, this is interesting. Now it's time to look at the screen itself. And yeah, let me see. So even the screen inakam iko packed. This is how the screen is packed. It's 27 inch. Yeah, 27 inch. Alafu yeah, this is how it looks. Hii ndio inakaa nyuma.
This looks interesting. Vile nimesema, a big shout out to the Ndovu ni Kuu family. Msee moja wa nguvu sana, waga very big Iko Nini supporter, and the wife as well. So last year nakumbuka wo namuitaga Ndovu ni Kuu, but anaitwa Njogu. Njogu last year alinunua gani? How many tickets for the Rapcha show? Nuaga 20 tickets. Yeah. Got 20 tickets for Rapcha's show. That's how you show support, man. Kuna wase naonaga kozo Rapcha ni mambo yote, unauliza mse ushawatch hata stand up yake? Ah, zizi, but yani mambo azi bana, lazima watch show. So kuna kuwaga na this very interesting feeling ile mse waga nayo, especially ikikame to TVs ya kuunwrap akajuala, kuwaga such a nice feeling. So kuna hii, yeah. So this screen looks really good, 27 inch. Okay, so tabaki tumeitest out, tabaki tumecheck check ni aje. Alafu pia yeah, so nikimalizia, of course imenibamba sana, vile nimesema, like I don't know what to say, but Iko Nini fans were on some other level. This podcast has been able to reach this level strictly because of the fans from the color, as in the pictures, unajua, like a few people are involved in moving us from Samsung to, ilikuwa ni from Samsung to what? From Samsung to iPhone. So hiyo time ilikuwa ni Feeding Gears and the Silent Patron, hao ndio walikuwa hapo kwa frontline. So imekuwa hivyo. When we moved to the like really good microphones, ile hata ukigonga husikii chochote, that was courtesy of msee anaitwa Onsando. Alafu I think vile Onsando did the first mic, the second mic bado ilikuwa ni Feeding Gears. So yeah, it's been that sort of journey. Mechikile nimebonga juu ya like Rapcha the Scientist, nikabonga juu ya the Njogu family, and Rapcha the Scientist yuko na stand up yake December 21st. Make sure umechukua tickets. Kama huja watch the first one, enda kwa ikonini.live, baki umewatch Run Cut 3, ilibaki imedrop last year. And this year niko sure ndatry ku niko sure sha create the material, but I feel like hii story ya Mombasa should be like part of the material that he does. Just to nini. Alafu talking of material, like there's a very funny tweet nimetoka kuona leo. Vile time nilikuwa kwa cab nikitoka kuchukua hii screen, and the joke was Waititu alibaki amefikishwa kotini, na kuna msalimu enjoy ati wameseti Waititu kwa cage kama mtungi ya gas, alafu nachekijua Waititu iko hapo ndani. So unacheki, but that's the sort of country tuna live in saa hizi. But yes, sisi on the other side hapa Iko Nini, of course tutatry kukuchanua, kukupatia like our 2 cents on a few things na kuendelea kuexpect like reactions. Like kuna story of course nilifanya juu ya Devin D, nikicriticize the fact that Devin D paints this picture where doing business is so simple, unanunua pikipiki leo, by kesho uko na profit and what what, and someone akaamua kui misunderstand ikakuwa ati all of a sudden enjoy wase wanafanya na boda. And this is the sort of nonsense ufanyaga politicians wa Kenya wanaendelea, because unapataga mtu anakuambia kufanya biz si rahisi, then inakuwa wewe umesemaje kufanya biz ya boda si rahisi, inamaanisha unadharau wase wa boda, buda kichwa yako. Okay, so kuna kuwa na story kama hizo, but yes, saizi kutakuwa na screen, bonge la screen. Nataka kuiwasha nibaki nimeicheki vile inakaa, alafu nione hizo ma blacks zake vile zinakaa. Kwa zile nilikwambia ukitaka ku judge TV, apart from those two bright highlights, you have to look at how it handles dark colors. Unajua? Yes, how does it handle that black on the wall? That's super important. So yeah, I'm going to assemble it, alafu nibaki nimecheki kunaendaje. But vile nimesema jo, hii ni courtesy of the Njogu family, specifically Mrs. Njogu. So namalizia nikisema Iko Nini.